Malachi chapter 3:10.
Bring all the tithes, the tenth, into the storehouse, so that there may be food in my house, and test me now in this.
Prove me now, says the Lord of hosts,
If I will not open the windows of heaven,
if I will not open the windows of heaven.
of heaven, and pour out to you a blessing that there shall be no room enough to receive it.
Sema amen. Anasema mkanijaribu na mambo haya. Mkanijaribu na mambo haya. Ambia jirani yako, hiyo ndio mahali umepewa umjaribu Mungu. Hakuna mahali pengine umeambiwa umjaribu Mungu. Ambia jirani yako, hapo ndio umepewa umjaribu. Umepewa umjaribu na nini? Na fungo la ni until when? Huyu brother atakuwa anasema prophet, ni mwaka wetu wa kuinuka, lakini hakuna kuinuka, tunainuka. Kila moja tuende, one to go. If umepata opportunity ya kufanya kwa nyumba ya Mungu, my brother, do it with all your faithfulness.
Fanya na uaminifu wote.
Right now,
Saa hizi
you should be telling God, I have been faithful to you.
unaambia Mungu, nilikuwa mwaminifu kwako.
Be faithful to me by blessing me, by opening the windows of heaven for me.
Kuwa mwaminifu kwangu kwa kunibariki. Fungua mbingu.
Because what I am doing,
Sababu kile nafanya
it is faithfulness to God.
ni uaminifu kwa Mungu.
Look at that scripture. Bring all thy tithe, in bracket the tenth, into the storehouse, so that there may be food in my house.
Angalia maandiko.
And test me now in this. Try me in this. Munijaribu kwa mambo. Angalia nini itafanyika. Says the Lord of hosts. Twende. If I will not, situsome.
I will open for you the windows of heaven out for you, so you so great a blessing until there is no room to receive it.
If I will not do what? Open for you the windows of heaven and pour out for you. Pour out for you, in bracket, so great blessing until there is no more room to receive it. Ambia jirani yako, hizi ndio baraka tunaachana nazo. Kwa sababu kukuwa mwaminifu kwako imekuwa shida. Chochote unafanya kwa nyumba ya Mungu unataka kuanza kuambia watu, unajua if it is not me, I don't think, if it is not, ambia jirani yako keep quiet. Sasa kwa sababu wewe ndio ulifanya, okay, wanadamu wamekupatia reward. Tupigeni makofi. Pigeni makofi, si tunapeana reward kwa watu wanafanyanga na wanataka ijulikane. Pigeni makofi muwapatie reward. If it is not me, piga makofi. The reward is not of men. If you are doing it unto God, allow God to bless you.
Zawadi ukifanyia Mungu, wacha Mungu akupatie, Mungu
I say allow God to bless you. Geuka, hii amen imepotea. Oh, nyinyi ndio wale. Geuka jirani yako mwambie allow God to bless you. Mimi sitawacha hii baraka kwa kutaka kuchukua credit ya watu. Hiyo ndio maana ukiona mtu ako kanisani miaka yote na abarikiwi, ambia jirani yako huyo ni mtu ambaye anatakanga za wanadamu wambariki. Lakini kama ni Mungu ndio unataka akubariki, ambia jirani yako you will do it humbly and you will do it faithfully and you will do it with all your heart because it is unto the Lord.
akupole. Ni kwa Mungu.
Ingekuwa ni kufanya, my friend, watu wamefanya. Kuna watu wamejitolea lakini wamepapas kwa roho zao, not for a man but to the Lord. Chochote nafanya sifanyii mtu, nafanyia Mungu. Hizi baraka zinitawale. Faithfulness itakuletea baraka. Look at the faithfulness of tithing.
Angalia uaminifu wa kutoa zaka.
Look at the faithfulness. There is blessing in faithfulness.
Kuna baraka kwa kuaminiwa.
When you are faithful in little matters, you will be trusted with much.
Ukiaminiwa kwa mambo machache, utaaminiwa kwa vitu vingi.
Watu wengi wako hapa, unapata uaminifu hawana. Angalia, ulikopa mtu pesa. Wakati unaenda kukopa una sweat kila mahali.
Unanyenyekea kama mtoto mdogo wakati unakopa hiyo pesa, hata kidogo ulie, nitakurudishia, nitakurudishia after 2 months. Ambia jirani yako, how many months now? Sasa saizi angalia, ulishindwa kulipa hiyo pesa. Ulishindwa kufanya nini? Ulishindwa? Na sasa tena uko kwa hitaji. Ungekuwa mwaminifu, rudishe hiyo pesa venye mulisikizana. Si ingekufanya hata ukienda kuambia nataka unipatie shilingi 500,000, si utapewa? Wakati watu wanaleta fungo la 10 ama pledge, unaweza pledge 20,000 na ulete, lakini deni ya mtu ambaye alikupatia umeshindwa na kulipa. Where is your faithfulness?
Uaminifu wako uko wapi?
Geukia jirani yako, where is your faithfulness?